Muda huu tuungane na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate Issa Mbuzi aweze kutujuza hasa kile ambacho kilitokea hapo jana. Kilikuwa kipo kwenye ramani au wanayanga wana kila sababu ya kujinasib ya kwamba goli zao tano ndizo ambazo zimefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi la Fountain Gate, wao wakiwa wanachukua kama credit kwamba wamefanya kwa mara ya pili. Issa Mbuzi, mambo vipi?
Mambo mazuri tu, tunamshukuru Mungu kwa sababu uhai upo, kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sio mbaya sana Kisugu.
Ebana, upo live moja kwa moja kupitia Kipenga Extra show namba 1 ya mashabiki. Kwanza poleni kwa kile ambacho kimewakuta hapo jana.
Asante, tumeshapoa na tunaendelea kusubiri mustakabali wetu ni nini baada ya kipigo cha jana.
Na Mbuzi, kwa namna moja ama nyingine mashabiki kama wamegawanyika na wana kauli zao. Kuna kundi ambalo linaamini kile kilichofanyika jana kilikuwa kimepangiliwa tangu mapema kutokana na muda wa taarifa iliyotoka, lakini kuna ambao wanaamini kwamba goli tano za Yanga ndizo ambazo ziliwafanya mkavunja benchi la ufundi. Labda uharaka wa taarifa ile mara baada tu ya mchezo kuwa umemalizika alikupita hata lisaa limoja, ni jambo ambalo lilikuwa limekwisha pangiliwa au lilitokana na matokeo ya jana?
Ni ngumu kidogo kulitolea ufafanuzi hilo kwa sababu Kisuga, kama umeifuatilia ile barua imetoka kwenye ofisi ya bosi wangu kwa maana ya CEO, na isivyo bahati pia sikuwahi kujua kwenye vikao ambavyo management na benchi la ufundi walikuwa wanakaa, walikuwa wakijadili jambo gani.
Naam.
Kwa namna ambavyo taarifa ilitoka, unaweza ukakubali kwamba ni jambo ambalo lilipangwa, lilikuwa linasubiriwa tu wakati, lakini wakati mwingine unaweza ukasema ni jambo ambalo likupangwa, pengine lilitokea tu wakati ule management waliwaza na wakaamua kufanya maamuzi. Kwa hiyo yote mawili haya yanaweza yakawa majibu. Jambo pekee ambalo watu wanatakiwa waishi nalo ni kwamba hilo jambo limeshatokea, benchi la ufundi limeshavunjwa. Kwa hiyo tunasubiri nani atakuja kwa ajili ya kuendeleza gurudumu ambalo lilianza kuendeshwa na Mohamed Omar Mwe.
Na katika mfululizo wa matokeo michezo 10 ya mwisho ambayo mmecheza, mmeshinda michezo miwili na mna sare moja, mmefungwa michezo 7. Katika mwenendo huu wa matokeo inawezekana kwa Yanga mmekuja kuruhusu bao nyingi. Labda mwalimu alishakuwa kikaangoni kwa mfululizo wa matokeo haya kwa namna moja ama nyingine, na kwenye assessment ya timu ya ndani.
Sitaki kusahihisha kauli yako ama kuithibitisha kauli yako. Kama ambavyo nilizungumza awali, sikuwahi kuhudhuria vikao ambavyo management na benchi la ufundi walikuwa wakikaa, hasa ambapo timu inapotokea vizuri, inapotokea haijafanya vizuri.
Naam.
Lakini kwa mfululizo wa matokeo, kwa namna ambavyo timu ilikuwa ikiperform, namna ambavyo matokeo tulikuwa tunayavuna, we Kasuga na watu wa mpira wanaweza kaona hili jambo ni la kawaida kutokea kwa timu.
Yeah.
Yani lazima maamuzi kama haya huwa yanatokea. Ni nadra sana timu kuwa na mwendelezo wa matokeo yasioridhisha na bado benchi la ufundi likaendelea kuwepo.
Matokeo
Pengine mambo yanaweza katokea kwa wenzetu huko Ulaya kina Man City, lakini kwa hizi timu zetu za huku kwetu ni nadra sana kuona mwalimu akaendelea kudumu kwa muda mrefu licha kwamba matokeo hayakuwa mazuri.
kwa muda mrefu.
Sisemi kwamba mwalimu alikuwa anastahili kufukuzwa ama benchi la ufundi kuvunjwa, kwa sababu hayo yanabaki kuwa ni maamuzi ya management na namna ambavyo wao pengine walikubaliana kwenye makubaliano yao wakati wanakabidhiana majukumu ya kuiongoza timu. So tusubiri Kisuga, pengine statement nyingine itatoka kutoka kwa management ambayo itaeleza wazi na kuweka wazi sababu ni zipi ambazo zilisababisha ili jambo litokee.
Matokeo.
Na hapa mimi namsubiri CEO kwa sababu nimekuja pia kwenye ofisi yake anipe kinaga ubaga ili niweze kupata majibu mazuri ambayo nitakuwa nawapa wanahabari wenzangu pale ambapo wanataka kupata taarifa kama hizi, ili pia waweze kutusaidia kuwajuza Watanzania wengine wengi ambao wanawafuatilia.
CEO ya. Yeah. Na Issa, kabla ya kumaliza, tukiwa tuna, kwa sababu umeshasema upo ofisini, tunaamini kuna jambo ambalo litatoka. Wewe umekuwa karibu na timu mara zote, umekuwa ukizungumzia na wewe mtu wa boli, mazoezini umekuwepo. Mlianza msimu taratibu, baadaye mambo yakakaa sawa, na nyie mlikuwa miongoni mwa timu ambazo pia ziliweka rekodi nzuri msimu. Kuna time mmecheza michezo mitano mfululizo pasi na kupoteza, lakini ghafla upepo ukayumba.
Labda shida ni nini? Mwanzo mlikuwa mnasema registration ya baadhi ya wachezaji, baadaye mambo yakakaa sawa. Hapa mwisho mwisho, wewe kwa upembuzi wako ni labda changamoto ni nini ambayo mnaipitia?
Inawezekana ni kukosa bahati kwenye hiyo michezo, lakini wakati mwingine unajua mpira ni mchezo wa hesabu na sayansi. Inawezekana kwamba wapinzani wetu walikuwa wakitumia muda mwingi sana kwenye kutusoma sisi kama timu, kwenye kujua namna gani tunacheza ili waweze kuja kutuzuia. Lakini mbali na hivyo, tazama hata opponents ambao tumekutana nao kwenye hizo mechi ambazo tumepoteza. Tumecheza na Singida, tumecheza na Azam, tumecheza na Pamba ambao pia walikuwa kwenye pressure kubwa kupata matokeo na Mungu kadhalika. Kwa hiyo ni ngumu pia kutoa jibu la moja kwa moja ambalo litakuwa na kinyume cha kwamba ni kukosa bahati tu kwenye hiyo michezo, kwa sababu timu inapoteza lakini bado pia ilikuwa ikicheza vizuri.
Kwa moja. Kwa sababu. Yes, na mna pointi 20, michezo 16. Malengo yatafikiwa, mpo nafasi ya 6. Target yenu unaona inaweza ikafikiwa mkafika malengo?
Yeah, malengo bado yapo. Tunaamini malengo tutayafikia kwa sababu ndo kwanza duru ya pili inakwenda kuanza, tuna mechi nyingi sana hapo za kucheza.
Top 4 itafikiwa.
Yes, itafikia top 4. Tena sio top 4, top 3 kaka.
Top 3. Bwana Isa, tukushukuru sana, tunaamini jambo likikaa jambo tutajuzana ili Watanzania waweze kujua hatua gani ambayo itakuwa inafuata na benchi jipya la ufundi litaundwa na nani na nani.
Asante sana Kasum.
Shukran sana. Bwana, huyo ni afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate Issa Mbozi akiweza kutujuza, na anasema yupo ofisini kwa CEO na wako hapo Mwangatawa tu, si ndio? Wako hapo Makumbusho. Kwa hiyo jambo likikaa sawa atakuja kutuambia kitu gani hasa ambacho kimesababisha na mambo yamekaaje, kama ambavyo amegusa kwamba ye mwenyewe taarifa namna ambavyo ilitoka ni kama ilimsurprise kwa sababu ilitoka kwa bosi wake moja kwa moja.